Takriban dakika 32 hivi zimekatika baada ya saa 12 magharibi. Karibu sana katika sehemu ya pili ya Elewa Sheria, ambapo tunazidi kufafanua na kuweza kuifahamu ile sheria inayofungamana na hukumu ama kifungo cha maisha gerezani. Je, kifungo kile cha maisha gerezani kinamaanisha nini? Tumemsikia wakili Shadrack Wambui akizungumza. Kumekuwa na maamuzi kadha wa kadha kutoka mahakama ya Nyeri hadi mahakama ya Kisumu, wengine wakiweza kutoa miaka ambayo inafaa kuwekwa ikiwemo kama ni miaka 30. Uamuzi huo pia bado umeweza kuibua tafaruku katika ulingo huu wa sheria, lakini uamuzi wa Daktari Profesa Sifuna ndio ambao umewachanganya wengi zaidi katika ulingo huu, manake akisema kwamba haieleweki kwamba mtu akifungwa atafungwa kifungo cha miaka mingapi. Lakini kuna wale pia ambao wamekuwa wakipokea msamaha wa rais, ambao wamekuwa wakipunguzwa vifungo vyao, wengine wakiachiliwa kutoka gerezani. Kunao wale ambao wameondolewa vifungo vya kunyongwa hadi katika kifungo cha maisha. Lakini pia tufahamu kwamba Kenya ipo katika baadhi ya sheria ama katika mikataba ya kimataifa ambayo imeondolea mbali kifungo cha kunyongwa na kuweka kifungo cha maisha. Kama sijakosea, katika hizi baadhi ya treaty za kimataifa ni kwamba kifungo cha kinyongwa kimeondolewa, kimelaaniwa vikali. Kwa hivyo hakijabainisha kifungo cha maisha ni kipi.
Naam, kumekuwa na msukumo sana sana kutoka kwa nchi jirani ama nchi watu ambao pengine ni wale unasema ni watu wa kupigania haki za kibinadamu, watu ambao wanasisitiza ya kwamba kifungo ama kifungo cha kunyonga mtu kwa uhalifu aliofanya si kifungo kizuri, kwa sababu hamna binadamu ambaye ana nguvu ya kusema huyu anafaa kuuliwa na huyu mwingine anafaa kuuliwa. Lakini ukija hapa nyumbani hatujakataa, hakujakuwa na ile hapa nyumbani hatujakuwa na uamuzi mmoja useme pengine kutoka mahakamani ama kutoka pengine bunge letu, ambapo uamuzi ule umemaanisha ya kwamba kifungo cha kunyongwa si kifungo mojawapo ya vifungo ambazo wale majaji wanaweza tumia ama wale mahakimu wanaweza tumia wakati mtu amefanya kosa fulani, kwa sababu hakimu anapoamua kesi ile pengine ya wizi wa mabavu ama robbery with violence, ana ile nguvu baada ya kukata pengine ile kesi ya kuamua ya kwamba huyu jamaa ambaye mimi nimemhukumu kwa wizi wa mabavu anafaa ende akanyongwe. Ile adhabu bado iko pale katika sheria zetu. Na ndiposa hii sheria ya Francis Muruatetu, uamuzi ambao ulitoka katika koti ya upeo kidogo ilileta pia tofaruku kidogo. Watu walikuwa wamechanganyikiwa, wajui kama kana kwamba uamuzi ule ni kumaanisha kifo, hukumu ya kifo katika kipengele cha 204 katika kanuni zetu za adhabu ulikuwa umeondolewa. Hapana, haijatolewa. Uamuzi wa mahakama ya upeo ulimaanisha ya kwamba wakati jaji ama hakimu anapoketi kusikiza kesi na anapoamua ya kwamba mtu huyu kwa kweli alimuua mwingine, uamuzi ule ni kumaanisha yeye anapoenda kutoa adhabu kwa jamaa huyu ama kwa jamaa huyu, ni kumaanisha kisheria hatakuwa amefungwa mikono. Hapo awali jaji alikuwa anafungwa mikono na sheria tulionayo, kwa sababu adhabu ambayo peke yake angeweza kuitoa ilikuwa adhabu ya kunyonga huyu mtu aliyeweza kuua mtu mwingine. Lakini uamuzi uliotoka katika koti ya upeo ni kumaanisha jaji wakati huu ana uhuru kulingana na hali halisi ya mambo yalivyokuwa, ya kusema kwamba jamaa huyu ingawaje aliua marehemu, lakini alimdunga kisu mara moja. Na baada ya kumdunga kisu mara moja alienda akajiripoti. Akaenda kujiripoti na pengine alijaribu kuchukua hatua kumuokoa marehemu, lakini kidogo marehemu alikuwa ameshaaga dunia. Lakini kuna wale wengine, kuna mwanadada wakati huu anahudumia kifungo chake kule pale Lang'ata Women's.
Lang'ata, ndio.
Yule hali halisi ya mambo alivyomuua marehemu ni kwa sababu alimdunga visu pengine 17.
Ndio.
Kwa hivyo ukizingatia hali halisi ya mambo yalivyokuwa, ndiposa huyu aliyehukumiwa huyu ambaye pengine kauli imetoka ya kwamba aliweza kuua kimakusudi, mtu huyu sio kusamehewa kwa sababu ya hali halisi ya mambo yalivyokuwa. Kwa hivyo tukirudi kwa pengine hapa Kenya, ni kumaanisha unaposoma hata katiba yetu, Kipengele cha 26 kinasema hivi ya kwamba ndio wewe una haki ya uhai, lakini haki ile yako ya uhai ni haki ambaye inaweza katizwa kupitia pengine sheria ama kanuni zilizoko pale katika sheria. Hiyo ni kumaanisha sisi huku tunakubali watu kuuawa wakati wanapofanya mambo, lakini jambo ambalo kidogo limekuwa likichenga watu ni suala hili la kifungo cha maisha.
Ndio.
Kwa sababu kifungo cha maisha haujui mtu huyu atahudumia kifungo hiki kwa kipindi gani. Na wale majaji wa koti la kukata rufaa pale Kisumu na majaji pale Mombasa na Nyeri walijaribu kutafsiri kipindi kile cha mtu kufungwa kimaisha kuwa miaka pengine 30, lakini uamuzi huu wa juzi wa jaji unafanya saa kazi ama maamuzi yale ya koti ya kata rufaa umekuwa bure.
Kisumu, ndio.
Umekuwa bure kwa sababu watu ambao sasa wanahudumia kifungo cha maisha ni kama wanahudumia kifungo haramu. Kifungo kile hakifai kukua pale katika vitabu vyetu vya sheria.
Lakini wakili, huu ni uamuzi ushatolewa, kesi zake zishaisha, na hii ni uamuzi mpya.
Naam. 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 Naam.
Unaathiri vipi kesi za zamani, ama kisheria kunaenda vipi huwa?
Naam. Wajua, kuna ukisoma maamuzi mengi, kuna yule jaji ambaye anaitwa John Mativo. Kidogo alikuwa hapa Milimani, mahakama kuu, tukamsifu kwa sababu ya kazi yake mzuri, akaweza akapandishwa cheo mpaka pale wakati huu anakaa katika koti ya kukata rufaa hapa Nairobi, Justice Mativo. Kidogo ukisoma maamuzi yake anajulikana kwa kusema ya kwamba yule ambaye ameshtakiwa ni the favorite child of the law. Yaani mtoto ambaye kidogo lazima adekezwe, aangaliwe hali yake namna gani, ni wale ambao wamehukumiwa ama wale pengine wanashtakiwa kwa kufanya kosa fulani. Kwa hivyo wale mandugu zetu, madada zetu ambao wameweza kufungwa pengine kifungo cha maisha, wakae pale katika kifungo cha maisha, ama wale ambao walikuwa wamefungwa kifungo cha kunyongwa, lakini kwa kupitia pengine ile roho njema ama roho mzuri ya rais, nia njema ya rais, zile vifungo zao za kunyongwa zikiweza kusamehewa, wakaweza kusamehewa, wakapewa kifungo mbadala, kifungo cha maisha.
Nia njema.
Wale watu ni kumaanisha wakati huu wana nafasi ambayo hawangeipata tena. Wana nafasi ya sasa ya kurudi mahakamani kusema ya kwamba wanahudumia kifungo haramu. Ni kifungo haramu kwa sababu uamuzi wa Jaji Sifuna unamaanisha ya kwamba kama kifungo cha maisha, life imprisonment, ni unconstitutional, kinaudhi katiba yetu tuliyokuwa nayo. Wale watu, kumbuka, ukisoma kipengele cha 51, kipengele cha 51 cha katiba kinasema hivi ya kwamba watu ambao wamefungwa, wale watu wataendelea kuenjoy, wataendelea bado
Kufurahia maisha.
kufurahia matunda ya katiba yetu, matunda ya maamuzi ambayo yanatoka mahakamani, kwa sababu wale majaji ni wale watu ambao wako na jukumu la katiba, jukumu la kisheria la kuweza kututeulia na kutafsiria sheria inamaanisha nini ama inajaribu kusema nini hapa na pale. Kwa hivyo wale waliofungwa, kitu ambacho wananyimwa ni uhuru wa kutembea, lakini wale watu wanaendelea bado kuona televisheni, wale wakiwa na shida ya matibabu wanaendelea kupelekwa Kenyatta National Hospital, mahali ambapo pengine wewe ukienda utaweza kutozwa pesa. Wale watu wanaendelea bado kula chakula kizuri, hata walipi kodi. Wale ni watu ambao wanaishi vizuri. Kwa hivyo wale, iwapo sasa wakati huu ambapo tumekuwa na uamuzi huu, huu ni uamuzi ambao ni matunda ambao wanafaa kuyavuna. Kwa sababu wale ndugu zetu na dada zetu hawafai pia kutupwa kule waweze kukaa pale milele na milele kana kwamba pengine hawatakuwa na majukumu mengine hapa nje. Wale ni watu ambao wako na madada, wako na mandugu, waliacha watoto. Kama kwa mfano nilipokuwa na kupatia mfano wa kesi ambayo mimi naishughulikia. Mimi nashughulikia mzee fulani ambaye aliweza kushikwa na kutiwa mbaroni mwaka wa 2010.
Ndio.
Kabla hata ya kupitisha katiba mpya ambayo tuko nayo sasa. Na mtu yule amehudumia kifungo kwa kipindi kutoka mwaka 2010 mwezi wa Agosti, tarehe 1 mwezi wa Agosti mpaka wa sasa,
Na 10. Miaka 14 hivi.
miaka 14 kufikia sasa. Aliweza baadaye yule jaji ambaye anaitwa David Shikomera Majanja. David Shikomera Majanja akatoa uamuzi mwaka wa 2014 akasema ya kwamba mtu huyu amehukumiwa mauaji, na kwa hivyo mimi nimemhukumu mauaji yale, na mimi kwa sababu katiba haipendekezi kifungo mbadala, mimi basi namhukumu kifo, na akahukumiwa kifo. Lakini baadaye, baada ya kuhudumia kifo, yule mteja wangu kidogo ameweza kurekebika, kidogo amepata mpaka diploma ya kuhubiri. Sasa ni mhubiri tunapozungumza, ameokoka. Ameweza kuhudumia pale, ukienda pale magerezani pale Kamiti Maximum Prison, amepata sifa nzuri sana kwa sababu yeye anajaribu pia kukosoa watu ambao kidogo wanaonekana ni kama wanajaribu bado kwenda kombo kabisa.
Bado anapiga zile simu.
Naam, hapana, apigi zile simu. Hapana, hapana, la hasha.
Ama anawakataza wale wa kupiga zile simu.
Na anawakataza wa kupiga zile simu watu ambao wanalagai wengine.
Ndio.
Anajaribu pengine ukienda pale mahakamani, pale gerezani, anajaribu anahudumia kifo chake kwa uaminifu ambao hujaonekana kwa kipindi ambacho pengine pale nyuma. Kwa hivyo kufikia sasa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kabla ya kustaafu kwake aliweza kuona zile mienendo yake na kuamua ya kwamba amerekebika na kumsamehe na kusema ya kwamba kifungo chake cha kunyongwa basi amemsamehe, amempatia kifungo cha maisha.
Ndio. Amerekebika.
Kwa hivyo mimi kufikia juma lililopita yule client wangu, yule mteja wangu akanipigia simu akaniambia namna gani hapa.
Mteja ndio.
Kwa hivyo mimi kidogo nikamwambia hapa kuna matunda na lazima matunda haya uweze basi ukayavuna. Na ndiposa kufikia sasa mimi tayari nimeelekea katika mahakama kuu ya Homa Bay pale, najaribu bado kumrai yule jaji ambaye ako pale ili aweze pengine kufikiria ya pili. Kufikiria ya pili ya kwamba huyu ni mtu mwanzo amerekebika, kuna thibitisho ya kwamba amerekebika kwa sababu kuna makaratasi yale ambayo ameipata, amefuzu katika diploma ya uhubiri, ameweza kuokoka, ameweza pia kubatizwa akiwa pale mahakamani, amerekebika na pia ni mgonjwa.
Ndio.
Kwa hivyo mtu yule ni mtu ambaye kidogo ukizingatia miaka hiyo 14 ambayo amekuwa pale gerezani, ni mtu ambaye pengine anaweza kusamehewa. Na isitoshe Jaji Sifuna ameweza kuamua ya kwamba mteja wangu anahudumia kifungo ambacho kinakera na kinaudhi katiba yetu ambayo tuko nayo. Naam.
Mtu anapopewa msamaha na labda anahudumia kifungo cha maisha, kuna uwezekano kwamba akapewa msamaha na kuondoka gerezani kabla kile kifungo cha maisha kukamilika.
Naam. Naam.
Kuna mengine hutolewa ama huachiliwa gerezani ikiwa labda hata bado miaka 2, miaka 5, na wakaachiliwa kwa sababu amerekebika na amekuwa mtu mwenye maadili kama unavyosema, na amekuwa mtu mcha Mungu zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Ni ukweli, unajua sisi tunazungumza pia tuko na mifano. Sisi katika zile pitapita zetu za sheria mtaani na Shadrack Wambui, pale tumeweza kusaidia watu wengi ambao walikuwa wanaweza kuhudumia kifo cha kifungo cha maisha.
Ndio.
Kuna mteja mmoja pale namkumbuka sana na siwezi sahau kwa sababu ni kijana wa huko nyumbani.
Ndio.
Alikuwa amefungwa vifungo viwili vya maisha. Yaani ni kumaanisha aweze kuhudumia kifungo kimoja cha maisha, afe, afufuke, alafu ahudumie pia kifungo cha maisha, afe tena, ndio sasa aweze basi kuweza kuhudumia kifungo kile, kwa sababu alikuwa amefungwa vifungo viwili vya maisha.
Vya maisha.
Kwa hivyo sisi baadaye tukaenda pale mahakamani tukajaribu, baada ya kesi hii ya Muruatetu. Hii kesi ya Muruatetu pia ilileta matunda ambayo tuliweza kuyavuna. Tukaenda pale, kijana alikuwa amehudumia miaka 12. Miaka 12, miaka 12 baada ya kukaa pale gerezani. Ni kijana ambaye tulikuwa naye. Kwa hivyo mimi baadaye nikaenda pale nikarai mahakama. Nikaweza kuleta pengine, nikaweza kuleta thibitisho ya kwamba yeye baada ya kufungwa alienda pia yeye akabatizwa. Akawa na njia mzuri pale katika magereza, akaweza mpaka akapata cheti cha kuwa kocha wa mchezo wa kandanda, football.
Ndio.
Kwa hivyo ile baada ya rai zile na mahakama kumwangalia, unajua mahakama ina ile training, ina ile tajriba fulani ya kwamba inaweza kuangalia ndugu Yeri ikasema wewe kulingana na Jinsi wanavyokuangalia wewe ni mtu ambaye unakaa umerekebika. Na kupitia pale mahakama pale ikaweza kutoa uamuzi huyu kijana wetu afungwe basi miaka 15. Na alikuwa amehudumia miaka 13, miaka 12. So akaenda pale ndani akahudumia miaka 2 na baadaye akatoka. Ile kutoka kwake ikawa ni nafuu sana, kwa sababu kijana yule wa sasa amefungua hoteli pale mtaa, anahudumia, anajaribu pia anapikia watu, amerekebika, anajaribu bado kuwarai vijana wadogo. Vijana wadogo ambao pengine wanajiingiza katika vitu ambazo ni haramu, wizi, ukora, ujambazi. Yeye ameweza kuwa kielelezo chema kwao. Ukipitia pale Mathare, pale Mathare kuna mto Nairobi River ambao umepita pale.
Ndio.
Na kulikuwa na taka, taka nyingi ambazo zilikuwa zimetupwa pale.
Taka nyingi, ndio.
Na yeye huyu kijana ambaye tulimuondoa kutoka gerezani ameweza kujaribu kuleta marekebisho katika mtaa wake.
Gerezani.
Ameweza kutoa yeye na wengine wakaweza kutoa zile taka zile ziko pale katika mto ambao umepitia pale Mathare. Na kwa sasa ukienda pale kuna ile wanaita park, bustani. Bustani watu wanaenda pale kidogo, mpaka watu wanaenda, vijana wadogo wanaenda kusomea pale katika bustani ile inaitwa Mathare People's Park. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwa hakika ukiangalia kwa mtazamo wangu ni kwamba wale ndugu zetu, wale dada zetu ambao wamefungwa, imaanishi ya kwamba wale ni watu ambao tunafaa kuwatupa milele. Hapana.
Wanapokuwa gerezani, watu ambao wamefungwa kifungo cha maisha, maisha yao yako vipi?
Naam.
Wanakuwa wametengwa, isolation, ama wanakuwa pia wanachanganyika tu na watu wa kawaida?
Naam. Naam, juzi juzi, juma lililopita nilikuwa pale katika Kamiti Maximum Prison. Nimekwambia nilikuwa naenda kuelezea mteja wangu kwamba kuna matunda ambayo yametoka katika uamuzi wa Dr. Professor Sifuna. Na kwa kweli nikajaribu bado kujaribu kufanya ule udadisi wangu. Na kwa uhakika niliweza kuelewa ya kwamba pale gerezani watu ambao wamefungwa maisha, watu ambao wamefungwa kinyongo, wale watu hawatengwi. Hawatengwi, pengine watu ambao wamehukumiwa, hapana, hawatengwi.
Wa miaka 5, 10.
Wanajaribu kuunganishwa pengine na wale watu ambao wamefungwa kifungo cha miaka 20, miaka 25, wanawekwa pamoja. Kisa ni hivi, watu ambao wako gerezani, jambo ambalo wale watu wameweza kulishikilia sana ni imani. Watu wale wako na imani kwamba siku moja milango ile ya gereza kama ile ya Paulo na Sila itafunguka, wataenda nyumbani, wataenda wapate wapendwa wao, watoto wao, wataenda waungane pengine na wazazi wao. Kwa hivyo ile tumaini wale najua hapa kuna mtangazaji mmoja ambaye anajiita tajiri wa imani. Sasa kuna wale matajiri wa imani. Matajiri wa imani wako pale katika magereza, na ndiposa watu wale haufai pia kuwapatia ile wanasema different treatment. La. Kwa hivyo ni kwa sababu pengine kukatokea kosa, uwatenge watu ambao wamefungwa kifungo cha maisha. Wale watu wanaweza kuwa, kwa kimombo wanasema rebellious. Wanaweza kuwa watu wakaidi. Wanaweza kaidi mpaka amri, waungane waweze kuleta hasara.
Utasubiri siku ya Idi.
Naam, naam. Kwa hivyo wataweza kuleta pia hasara katika pale magereza. Na ndiposa wale viongozi wa magereza, wale pengine askari wa magereza wakaja na kanuni ya kwamba lazima wawatangamanishe, wawalete pamoja ili kuwe na ile pengine ile imani, amani ambayo itakuwa pale katika magereza. Ndiposa mtu ambaye amefungwa maisha anapotangamana na mtu ambaye amefungwa miaka 20 anaona kwamba kuna matumaini. Mtu ambaye amefungwa miaka 20 wakati fulani alikuwa amefungwa kifungo cha maisha, ama pengine alikuwa amefungwa kifungo cha kunyongwa, akaweza akasamehewa na rais, akafungwa kifungo cha maisha, na baadaye kifungo hiki cha maisha kikaweza kubadilishwa akawa amefungwa kifungo cha miaka 30 ama miaka 20. Kwa hivyo mtu yule, kanuni ambazo ziko pale katika magereza ni kwamba watu wale wanakusanyika pamoja, wanatangamana pamoja. Naam.
Kauli yako ya mwisho.
Naam, naloweza kueleza pengine watazamaji na wasikilizaji ni kwamba wale ndugu zetu na dada zetu ambao wamefungwa katika magereza ni watu ambao wako na imani na ni watu ambao pia tunafaa kuwatarajia siku moja watarudi waweze kuleta marekebisho. Na pia pili, na pengine kauli yangu ya mwisho, Tuko na majaji na mahakimu ambao pengine wanatusaidia kuweza kuelewa sheria iliyoko pale. Ni vizuri sana wanapotoa maamuzi yale waweze kufahamu ya kwamba uamuzi wanaotoa, ingawaje ni Bwana Yeri ambaye ameweza kukata rufaa, ameweza kupeleka makaratasi yake pale katika mahakama yetu, waweze kuelewa ya kwamba maamuzi yale ni maamuzi ambaye hayahusu ndugu Yeri peke yake. Ni maamuzi ambayo yanahusu dada zetu, makaka zetu ambao wako pengine gerezani, wengine hawajashikwa na wengine hata pengine kesi zao zinaendelea mahakamani. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuangalia mbele, tuweze kuangalia nyuma, kuweze kuangalia, kwa kimombo wanasema consequences. Ni nini ambayo kitatokea baada ya maamuzi ambayo yametolewa? Kwa sababu kwa uhakika maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na Jaji Dr. Sifuna yameleta zilizala katika mambo yetu ya sheria. Nashukuru.
Bila shaka si zilizala viwanjani ya Hassan Jumaa, lakini ni zilizala katika mahakama, manake ni jambo ambalo limeibua tete katika sheria, vipi itatekelezwaje, itakuwaje baadaye.
Naam.
Lakini kufikia hapo, mimi niseme asante sana na nimshukuru sana Shadrack Wamboi huyu ambaye ni wakili na vile vile mwanzishi wa sheria mtaani kule katika maeneo ya Mathare, vile vile akiwakilisha wawakilishi ama kuwakilisha wateja ambao hata hawana senti kutoka katika baadhi zile za maeneo ya Mathare. Niseme kwa heri, baki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na magharibi njema. Usikose kuungana naye Ali Manzu mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo.